Za mapema miongoni mwa wasichana wadogo zimetajwa kuwa baadhi ya sababu zinazochangia idadi ya juu ya watoto wanaozaliwa nje kaunti ya Busia. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Hospitali hii ya rufaa ya Busia imekuwa makao ya muda kwa kina mama hawa wachanga. Kisa na maana, walijifungua watoto wenye uzani wa chini mno, hivyo basi wakilazimika kusalia hapa kuwakuza. Kwa sasa wanafunzwa mbinu ya kuwabeba na kuwahudumia wana wao. Daktari Jane Rose Ambuchi ni mkurugenzi wa masuala ya matibabu katika kaunti ya Busia.
Over 95% wakiweka kwa hii matibabu ya Kangaroo Mother Care wanapata nafasi ya kupata maisha yao na wanaenda nyumbani kama wako hai. Sasa ile kushikana kwa mtoto na yeye inapatia mtoto joto yake ya mwili, na hiyo inatosha kupatia mtoto afya yake nzuri.
Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya watoto waliozaliwa njiti katika hospitali ya rufaa ya Busia, Ambuchi amewasihi wasichana wachanga nchini kote kujiepusha na mimba za mapema, kwani umri huo unachangia pakubwa kupata watoto wenye uzani wa chini ambao hawajafikia umri wa kuzaliwa. Nao kina mama waliopata watoto wenye uzani mdogo na wakafaulu kuwakuza kupitia mbinu hiyo, hivyo basi kuruhusiwa kwenda nyumbani, walipata fursa ya kuwazungumzia wenzao walio katika hali hiyo na kuwapa motisha.
Kangaroo inasaidia. Ukishanyonyesha mtoto na umweke kwa kangaroo, ana gain weight haraka.
Nilipata changamoto mingi mingi, maziwa ipatikane ikosekane. Sasa ni kwanga yenye napata nawapea, nakuja naweka kangaroo. Nikipata nawapea naweka kangaroo. Mtoto wenyewe nao alikuwa amezaliwa kilo chini. Wa kwanza alikuwa ni 1.5, mwingine 1.4 na mwingine 1.3.
Afisa wa lishe bora kaunti ya Busia, Scholastica Nabade, amewataka kina mama wajawazito na waliojifungua kuzingatia lishe bora, mbali na kuwa na mawazo tulivu ili kuhakikisha kuwa wanao wananyonya kwa miezi 6 mfululizo.
Na dawa ya kwanza, chanjo ya kwanza kwa ule mtoto, chakula cha kwanza kwa ule mtoto ni maziwa yako wewe mwenyewe mama. Na haya tu maziwa utaweza kuyatoa kama akili yako imefanya nini? Imetulia. Kwa hivyo wakati unapomweka mtoto wako katika ile position kwa kifua, uweza kufikiria mazuri, matumaini, ukuwe na matumaini. Fikiria mtoto mazuri, tuendelee kunyonyesha hadi ule mtoto atakapofikisha miezi ngapi? Miezi 6.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.